Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, mashallah. Leo tukiwa hapa mkoani Dodoma na hapa tuko katika eneo la Masjid Gaddafi hapa mkoani Dodoma, mashallah. Nikiwa na mzee wangu baraka yangu Alhabib Sheikh Ahmed Said Ahmed, msemaji wa shekhe wa mkoa wa Dodoma, mashallah. Leo tukikutana hapa na tukasema walau tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake kwa Alhabib Sheikh Ahmad Said Ahmad Alhabibi. Karibu sana Babu Salam Online TV. Leo mashallah imefurahika kukutana na wewe na tumeona harakati zako za kidawa, mambo yako unayoendesha katika mkoa, mashallah. Tunataka kidogo walau tuweze kupata mawili matatu kutoka kwako Alhabibi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma nyingi na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwangu leo ni moja tu, tujue kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab na ndio huu sasa tunakwenda nao. Mwezi wa Rajab ni moja kati ya miezi minne mitukufu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Rajab ni mwezi ambao umetukuzwa katika Uislamu na umetukuzwa kabla ya Uislamu, ikifuatiwa na miezi mingine mitatu ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Wito wangu kwa Waislamu kutambua kwamba inapokuja misimu ya miezi hii mitukufu, tujipinde katika kufanya mambo mema na kuepuka mambo mabaya. Watu wengi miezi kama hii inapita wameghafilika, hawajui kwamba tuko katika miezi mitukufu kama vile Muharram, Dhulhijja, Dhulqaada na huu mwezi wa Rajab. Watu wengi wanajua mwezi mtukufu ni Ramadhani, lakini Rajab na hii mitatu niliyoitaja ambayo imefatana, Mwenyezi Mungu amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizitie katika dhulma nafsi zenu katika miezi hii kwa kufanya mambo mabaya. Na kama mtu atafanya mema katika mwezi huu, ndio maandalizi mazuri ya mema yake katika Shaabani mpaka Ramadhani. Na ukiwa unabobea katika mabaya katika miezi hii kama Rajab, basi kuna hatari ya kubobea katika mabaya mpaka kwenye Shaabani na kushindwa kuingia katika Ramadhani. Ukifanya mema katika Rajab, kwa sababu ni mwezi mtukufu, malipo yake ni makubwa zaidi. Na ukifanya mabaya katika mwezi huu wa Rajab, malipo yake mabaya, adhabu zake vile vile ni kubwa zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hivyo tuutukuze mwezi huu, tufanye ibada nyingi katika mwezi huu, tufanye kheri zote katika mwezi huu tunazozijua, lakini kuepuka machafu, maovu, mabaya katika mwezi huu ni wajibu mkubwa sana. Lakini ndani ya mwezi huu kuna tukio kubwa ambalo litazungumzwa sana muda si mrefu ukifika kutoka sasa, la Israi wal Miraj, safari ya mtume aliyopelekwa kutoka Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa, ambayo Mwenyezi Mungu anaieleza katika surati Bani Israila aya ya kwanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza tukio kubwa sana la kihistoria, tukio la kuonyesha heshima kubwa na utukufu wa Nabii Muhammad, tukio la Isra, safari iliyofanyika usiku ambayo mtume alipelekwa na Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anavyosema mwenyewe, asra biabdihi lailan, kutoka Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa. Lakini nakwenda mbali na hapo, kutoka Masjidil Aqsa mpaka katika mbingu ya kwanza na kuendelea, ambayo hiyo sasa ndio inaitwa Mi'raj, tukio ambalo Mwenyezi Mungu Subhana nalo pia amelisajili katika Qur'ani kuonyesha safari zote alizopelekwa Mwenyezi Mtume Muhammad hizi Mwenyezi Mungu kazithibitisha katika Qur'ani. Katika surati Bani Israil aya kwanza kathibitisha Isra, na katika surati Najmi amethibitisha Mi'raj aliposema wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausain au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Moja kwa moja hapa Mwenyezi Mungu anasajili sasa, anatueleza tukio la Mi'raji aliompeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kueleza tukio la Isra katika aya ya kwanza ya Bani Israil, surati Bani Israil. Lakini pamoja na ukubwa wa safari hii, uzito wa safari hii aliyopelekwa kwa kipande kidogo cha usiku na kurudi na kuona aliyoyaona na heshima kubwa aliyopewa, kubwa zaidi alilokwenda kupewa na Mwenyezi Mungu ni swala. Hizi swala tano. Wito wangu sisi Waislamu tushikamane sana na ibada hii kubwa ya swala, ibada ambayo aliitwa Bwana Mtume Muhammad katika mwezi huu kwenda kupewa. Tusipuuze swala, tusiache swala, tuziswali swala kwa nyakati zake kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kwa kusema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Tuswali fardhi hizi kwa wakati, tuswali kila siku, sio Ijumaa mpaka Ijumaa, sio Ramadhani mpaka Ramadhani, sio Idi mpaka Idi. Na swala ndiyo kichwa cha ibada zote. Ibada zote tunazozifanya, iwe zaka, iwe hija, iwe saumu, kichwa cha ibada hizi ni swala, na ndiyo amali ya kwanza Mwenyezi Mungu atakwenda kuitizama katika madaftari yetu ni swala, kisha ndo zitaangaliwa amali zingine. Allah Allah katika swala, tuswali swala tano kwa wakati wake, na tusingoje mpaka Ramadhani ndio tunajaa katika misikiti Waislamu wengi tunaswali, lakini hii miezi mingine na ikisha Ramadhani tunaiacha misikiti, tunarudi tena katika kuwa sisi si wenye kuswali. Tufahamu uzito wa ibada hii ya swala, na imani ya Muislamu mu'min iko katika swala tano, na kwa kushikamana na swala tano ndiyo kama anavyosema Mwenyezi Mungu, matatizo mengi katika ulimwengu yatapungua au yatamalizika kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ile swala ikiswaliwa vinavyotakiwa, basi ile ile swala inamkataza yule mwenye kuswali katika mambo machafu na mambo mabaya. Kwa hivyo tunaona nafasi ya swala katika jamii kwamba maovu, machafu, mabaya na mengine yote ambayo unayashuhudia leo katika ulimwengu yatakuwa hayapo Ikiwa sisi tutashikamana na swala, kwa sababu swala ikiswaliwa vilivyo, swala tano kwa wakati wake kila siku, sio Ramadhani tu, sio Idi tu, sio Ijumaa tu, ikiswaliwa vile ilivyo, tanha anil fahshai wal munkar, Mungu kasema inakataza kabisa mambo machafu, mambo mabaya na mambo maovu yana. Sasa ikiwa mimi nimekatazwa, huyu kakatazwa, yule, jamii yote inayoswali imekatazwa, hapa sasa tunapata jamii iliyo bora, jamii ambayo ina maadili mema.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV. Hapa ndipo tunapokuwa tunaendelea kupata mambo mazuri kutoka kwa mzee wetu baraka yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Ahmad Said Ahmad. Mwenyezi Mungu akuhifadhi Al-Habibi, Mwenyezi Mungu akupe afia ili tuendelee kupata faida nzuri kama hii. Wapenzi watazamaji, katika maneno aliyozungumza Sheikh wetu baraka yetu ni kwamba ni kupata historia wa mwezi huu wa Rajab. Rajabu hii, mwezi wa Rajabu kuna nini? Moja katika hayo ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kukabidhiwa swala tano. Jambo linalotakiwa kwanza utambue kwamba mwezi wa Rajabu ni mwezi ambao una mafungano makubwa ya kukupandisha daraja. Unaachaje kufanya kheri katika mwezi wa Rajabu? Alhabibi, hapo umezungumzia mambo ya ibada ambako ndio muhimu katika mwezi huu wa Rajab. Kama ulivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kukabidhiwa swala tano, na ukatuambia kwamba swala tano ndio kichwa cha habari cha matendo. Maana yake kwamba swala ikikamilika mambo yote yanatengamaa. Kuna watu wanapuuza swala Alhabib. Wengine wanasema saa hizi na ubarubaru wangu nilionao nikiswali nitapata kazi gani bwana, mbona nina pesa, mbona nina mali, nikitaka kwenda mahala wacha hata katika kichwa changu hakuna mvi, wacha nikifikia rika la uzee ndio nianze kuswali. Wako namna hii, unawaambiaje Habibi katika swala kama hili?
Imani ili sisi tuingie katika wale mu'minuna. Mwenyezi Mungu kawataja waumini, unakuta kitu cha kwanza ni swala. Kasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Unaona imetajwa swala hapa. Cha kwanza katika aflaha, katika kufaulu mu'min, cha kwanza kinatajwa ni swala. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Kisha ndio yanakuja mengine. Yametajwa mambo pale karibu 10, lakini la kwanza limetajwa ni swala. Lakini alif lam mim dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin. Muttaqina ni kina nani? Wacha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, sifa ya pili, wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Unaona hata kule kutoa vile ile zaka au sadaka vinakuja baada ya swala. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini wasioyaona, lakini wayuqimuna swala, wanasimamisha visivyoona. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, hatujamuona Mwenyezi Mungu, lakini tunamwamini. Tunaamini kuna pepo, tunaamini kuna moto. Kwa hivyo kwanza tunakuwa na imani ya Mwenyezi Mungu na vyote alivyovieleza Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo kinachofuata Mwenyezi Mungu anasema wayuqimuna swalata. Tofautisha neno wayuqimuna wayusalluna. Yuqimuna ni kwamba wanasimamisha swala kama inavyotakiwa, sio kama anavyotaka yeye, kwamba mimi swali nitapata nini? Mimi wache nifanye kazi zangu, nitaswali nikiwa mzee. Waache waswali hao, mimi ni swali nataka nini? Mimi nina mali, mimi na nini? Na watu wanaopuuza swala, Mwenyezi Mungu mwenyewe kishaeleza katika Qur'ani, kasema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Kisha akasemaje? Fawailun lilmusallin, ole wao, ole wao. Sikiliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ole wao hao wenye kuswali, ole wao. Yani wanaswali lakini bado ole wao, adhabu itawapata wenye kuswali. Alladhina hum fi salatihim sahuna, wale wanaopuuza katika swala zao. Yani wanaswali muda wanaotaka, wanaswali siku wanaoitaka, wanaswali mwezi wanaotaka, wanaswali kwa muda wanaotaka. Fawailu.
Huyo anaswali lakini kwa muda anaotaka, kwa siku anaotaka, fawailu. Je, wewe ambao unasema mimi siswali kabisa, ni swali natafuta nini? Hela ninazo, afya ninayo, kila kitu ninayo. Je, wewe ikiwa hawa wameshaambiwa fawailun lilmusallina kwa sababu tu wanapuuza, wanaswali muda wanaotaka na siku wanaotaka, fawailu, adhabu itawapata. Je, wewe usioswali kabisa? Je, wewe usioswali kabisa? Lakini hata watu wa motoni watakapoingizwa motoni, wakiulizwa nini kilichowafanya nyinyi leo mko katika sakar, watasema tulikuwa sisi kule duniani hatuswali. Ndio la kwanza watakalolisema. Kwa hivyo kuto kuswali ni moja kati ya sababu zitakazowapeleka watu motoni. Sasa wewe kaa na mali yako, jioni wewe una mali, jioni wewe una afya, wewe huna shida yoyote, hutaki kuswali, ujue kwamba utakuja juta pale ambapo utakapoulizwa nini leo kimekufanya wewe uingie motoni. Utakuja kusema bwana, sisi tulikuwa hatuswali. Qur'ani ndivyo inavyosema. Kwa hivyo ni waombe Waislamu katika ibada hii kubwa ya swala tusipuuze. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tuisimamishe swala kwa wakati wake, tuiswali kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyotaka, tuiswali na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuwafikisha katika ibada hii ya swala, na tukikaa vizuri katika swala tutakaa katika ibada zingine zote zinazofuatia, katika saumu, katika zaka, katika hija, katika sadaka, katika wema wa wazazi, katika wema wa jamii, katika kulinda amani, katika uchamungu, katika hishma, katika maadili mema. Yote haya yanabebwa katika chini ya kivuli cha swala.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tutapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikiliza mambo mengi ambayo yamezungumzwa na Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Ahmad Said Ahmad, msemaji wa Sheikh wa mkoa. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi Al-Habibi. Na nasa hii ndugu yangu, naamini utaifanyia kazi popote ulipo, kwamba hakika sisi ni watu wa kuondoka, lakini jambo kubwa ambalo tutakapokwenda kukutana na Mola wetu, jambo la mwanzo ni swala. Al-Habib, usiache kuswali. Usiswali kwa kuiga watu, swali kwa kutaraji malipo mbele ya Mola wako. Na mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao unatakiwa ubadilike sana. Yale yote ambayo ulikuwa umeyakosea, kama alivyozungumza Fadhilatu Sheikh, achana nayo, fanya iliyokuwa mazuri. Anatukumbusha hapa kwamba wenye vimada waache. Isiyo sababu Ramadhani inakuja kimada, bwana, mpango huu. Alhabibi, nimalizie kwa nukta moja, umegusia kitu muhimu, na hasa barobaro kama sisi, wako vijana wenzetu sisi, ikifika Shaabani kwanza wanaoa kwa wingi, baadhi wengine mashallah wakiingia katika mwezi wa Ramadhani wanabadilika na ndoa zao zinaendelea. Wengine wanaoa, yani maana yake kwa kuonesha kwamba tunaoa ile mwanamke yule ampikie uji, ampikie iftari, lakini baada ya Ramadhani kumalizika wanaachana. Hili unazungumziaje?
Alifai. Kwanza kule kukaa na mwanamke au kukaa na mwanamme ambao hamjafunga ndoa ni haramu, na Uislamu umekataza. Iwe ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani limekatazwa. Lakini baya zaidi ni kule kukaa kiuhawara, halafu ikifika mwisho wa Shaabani mnaagana, bwana, tutaonana baada ya Ramadhani, kwa sababu wewe utafunga au mimi nitafunga, tutaswali, basi kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuja, wewe nenda, tusionane tena, tutakuja kuonana baada ya Ramadhani, kwa maana siku ya Idi sasa tutaonana. Sasa mtu wa namna hii anaingiaje katika Ramadhani na nia ya kurudia maasiya? Kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa kujiosha, kujitakasa, kujisafisha, kutubia kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atusamehe. Sasa wewe unaweka nia ambayo na Mwenyezi Mungu anaiona nia yako kwamba nitaacha mwezi huu alafu kisha nitarudi. Sasa wewe unatubia nini kwa Mwenyezi? Hakuna toba. Moja katika masharti ya toba ni kuazimia kwamba mimi sitorudia tena kufanya yale niliyokuwa nayafanya. Ndio moja ya masharti ya toba ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Sasa toba ya wale ambao wanatubu katika Ramadhani halafu nia yao kwamba watarudia tena baada ya Ramadhani, hii sio toba. Na wala Mwenyezi Mungu hataki toba ya namna hii.
Toba ina masharti, na moja ya sharti ni kuazimia kwamba mimi natubu na sitorudia tena. Unajua hata mimi nikikukosea wewe alafu nikakwambia nisamee, alafu nikarudia tena, ina maana nakuchezea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, za mwezi wa Shaabani hatuwakatazi watu wasioe, na tutaozesha na tutawaozesha, lakini waazimie kuoa, kuingia katika ibada ya kuoa na kujihifadhi, kwa sababu ndoa kama alivyosema Mtume, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarj, kwamba unaingia katika hifadhi ya macho, unaingia katika hifadhi ya hishma yako. Sasa ingia hivyo, lakini usiingie katika ndoa mwezi wa Shaabani kwa sababu eti Ramadhani inakuja, huyu mwanamke nimekaa naye muda mrefu, sasa Ramadhani itakuwaje? Na unaoa mwanamke akupikie tuftari, akupikie uji, baada ya Ramadhani ndoa ile inakuta imevunjika, kesi zinaanza, hakuna ndoa, hakuna nini. Watu wasifanye namna hii. Hizi si ndoa, zinakuwa ni kuchezea ndoa. Na tusichezee ndoa. Ndoa ni katika ibada, ndoa ni katika sunna za Nabii Muhammad. Kwa hivyo tuingie katika ndoa kama inavyotaka ndoa kuendewa, na tuishi katika ndoa, na tuweke azma kwamba nimeoa, Mwenyezi Mungu anijalie nikae na mke wangu huyu mpaka mimi nimzike yeye au yeye aje anizike mimi. Lakini sio tunaoa tuje tupikiwe uji. Baada ya Ramadhani talaka, unaona kila siku talaka tu zinatolewa. Ukiangalia ndoa zile nyingi ni ndoa za mwezi wa Shaabani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuoe na tukae na wake zetu kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwa wema, tukae nao bimaarufin, kwa wema na ihsani, na kuwatendea wema wanawake wale tutakaowaoa. Na Mwenyezi Mungu tumuombe azidumishe zile ndoa ziendelee na baada ya Ramadhani, na zile ibada tutakazozifanya tuzidumishe. Hakuna ibada ya mwezi wa Ramadhani tu alafu baada ya Ramadhani watu wanarudi katika mabaya, hakuna hayo. Kwa hivyo yangu leo ni hayo, na machache haya ambayo tumeeleza leo ni haya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye yakite katika nyoyo zetu inshallah.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, baada ya kusikiliza mambo mazuri kutoka kwa Fadhilatu Sheikh Al-Habib Said.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu akuhifadhi Sheikh wangu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.